Kwa kawaida, kwenye mazingira ya kawaida, kwa mtu wa kawaida, ni rahisi kuikimbilia hisa ambayo inaonekana inapanda. Na watu wengi ndivyo huwa wanafanya. Kwa hiyo akiona hisa ya kampuni fulani inapanda bei, imefika 5,000, imefika 6,000, imefika 7,000, imefika 8,000, inakwenda 10,000, wanaona hii hisa ndio ya kutafuta kwa sababu inaendelea kupanda. Kwa akilini wanaona kama inaendelea kupanda. Wengi wanakimbilia wananunua hapo. Lakini pia upande wa pili, wakiona bei ya hisa ya kampuni fulani inashuka, wengi wanaanza kuogopa kupoteza. Kwa hiyo wanakimbilia kuanza kuuza, wanauza, wanauza mpaka wanamaliza kila kitu. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba huyo aliyenunua hisa kwa bei ya juu, hisa ikianza kushuka kurudi kwenye balance yake, anakuwa amepoteza. Na huyo ambaye anakimbilia kuuza hisa ikiwa iko chini, cha kwanza anapoteza automatically. Anapoteza kama pesa, lakini cha pili anapoteza opportunity, kwa sababu ikiwa imeshuka chini ndio muda mzuri wa kununua.